Twende mjini, twende mjini, twende mjini. Nikiwa peke yangu wakati mwingine bwana lazimisha tufurahi wepo. Sasa nitafanyaje? Lakini ni jeshi la mtu mmoja. Mambo vipi mwanafamilia wa 69 Media, karibu sana kwenye meza ya wambea. Japokuwa leo niko peke yangu, lakini umbea moto moto unaupata hapa hapa. Hii ni nini? The Gossip Table, Tagero Sami Baby, tuko pamoja hapa. Lakini kubwa zaidi, amua basi kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, uwe mwanafamilia bora kabisa na uwe mtu wa kwanza kupata updates zetu zote, burudani, michezo na kila kitu. Hapa ndio mahala pake. Nikualike kwa uzuri kabisa kwenye The Gossip Table, na leo bwana nina vitu vingi vya kuzungumza hapa. Wasanii, nina jambo lenu. Unajua kuna ile wakati nakuta mtu bwana, yani anajimaliza, anajitapa sana, anafanya ya kufanya, lakini kumbe kule nyuma ya yale mafanikio yake kuna mtu. Na hii kitu imekuwa, sidhani kama imekuwa ikichukuliwa ama ikitiliwa mkazo sana. Hakuna watu ambao wanawapeleka mjini wasanii kama waandishi, yani songwriters. Hawa watu bwana, japokuwa huwa hawapewi zile credit, lakini pia thamani yao haionekani, lakini ndio watu ambao wanawafanya wasanii wakubwa wanaonekana ni watu wakubwa, wana maendeleo na mafanikio na kazi zao zinaonekana. Hapa nazungumza nini? Hii kitu japo wasanii wengi hawapendi kuambiwa, lakini tunawaambia wasanii hamjui kuandika. Dudu Baya Konki kwenye moja kati ya mahojiano aliyofanya kwenye podcast yake alizungumza hili jambo. Alafu sasa mbaya zaidi wasanii ambao aliwataja, ndugu yangu asema Allah la haula. Dudu Baya bwana, wakati akizungumza kwenye moja kati ya mahojiano alizungumzia kitu kwamba wasanii wengi hapa Bongo hawajui kuandika. Sawa? Na wasanii ambao aliweza kuwataja ni pamoja na Diamond Platnumz, Jux na baadhi ya wasanii wengine wa kike hawajui kuandika. Na wengi wao nyimbo nyingi ambazo zina hit wanaandikiwa na D-Voice. Just imagine D-Voice ametoka ameanza kujulikana ni miaka mingapi? Huwezi hata kumpa ile miaka ya mtoto wa darasa la kwanza, lakini tayari anaonekana yuko nyuma ya mafanikio ya wasanii wengine kwa kuandikia nyimbo. Dudu Baya alizungumza mengi sana kwenye hii issue na kusema kabisa mnamzungumzia hata huyo Zuchu, japo wengi wanasema kwamba Zuchu nyimbo zake nyingi anaandika mwenyewe, na hata kipindi kile bado wapo wasanii wengine WCB walikuwa wakishiriki pia, Zuchu alikuwa akishiriki kuandika nyimbo zao, lakini kumbe naye pia hajui kuandika nyimbo. Mtu mwingine ni Nandy. Katika issue ya Nandy mimi naelewa Nandy toka anaanza kujulikana, toka anaanza kufahamika akiwa THT, tunajua watu ambao walikuwa wakishiriki kumwandikia nyimbo kina nani. Kwa inavyosemekana eti Nandy toka enzi hizo alikuwa akiandikiwa nyimbo na Barnaba, kina Jay Melody, kina Benson Hauzimi, sawa, na wengine wengi ambao walikuwa wakimwandikia nyimbo na nyimbo zake zikifanya vizuri. Lakini sasa hivi ukizungumzia orodha ya wasanii wanaofanya vizuri nchini na nje ya nchi, Nandy huwezi kumwacha. Lakini pia kuzungumzia zile top 3 za wasanii wa kike Bongo wanaofanya vizuri, Nandy huwezi kumnyima nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Kwa hiyo ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini kumbe nyuma ya yote hayo, kwenye huo ufanyaji wake wa kazi vizuri ama nyimbo zake kuwa hit song ndani na nje ya Tanzania kwenye mainstream digital platform zote, Nandy bwana anaandikiwa. Ninachoweza kukisema hapa, kuna kitu ambacho bwana huwa tunazungumza, mtu atakiwa uwe full package. Na hii kitu Dudu Baya wakati akizungumza alimzungumzia Zuchu kwamba kipindi Zuchu anatambulishwa WCB ilisemekana kwamba yeye ni full package, kwamba anaweza kuimba, anaweza kudance, anaweza kuandika pia, na ndio maana nyimbo zake nyingi kaandika yeye, japo kushirikiana na wasanii wengine, hatuwezi jua, labda kina Mbosso pia walipita humo, kina Lava Lava, you never know. Lakini pia sasa, mbali na kwamba Zuchu yuko full package, anaweza kufanya kila kitu akiwa kwenye lebo yake, Dudu Baya akazidi kutilia mkazo kwamba naye hajui kuandika. Lakini at least anajaribu. Na kitu kingine ambacho hata Dudu Baya aliweza kukizungumza na ambacho watu wengi hawaelewi, kumbe Ricardo Momo naye pia ndugu yangu ni mwandishi.
Kwa wewe ambaye humfahamu Ricardo Momo, huyu ni kaka wa msanii Diamond ama bosi wa WCB. Kumbe naye pia anashiriki katika uandishi wa nyimbo. Kwa hivyo tuna mashaka na hit song nyingi za Diamond. Huenda pia Ricardo Momo Divoice kuwa nyuma ya hili jambo ambalo linazungumzwa. Eti ni kweli? Unajua bwana, unaweza ukakizalau kitu kinachosemwa, lakini kumbe kikawa kina ukweli ndani yake. Mengi ambayo huwa anazungumza Dudu Baya, watu huwa wanadharau, labda wanaamini kwamba Dudu Baya anatafuta kiki, lakini huyu ni mtu ambaye anawajua wasanii in and out. Ndio maana kuna muda akisema majambo unakuta ni kweli majambo yanazungumzwa, ni kweli majambo yapo. Kwa hata hii issue ya kusema kwamba wasanii wajui kuandika nyimbo, wanaandikiwa sana sana, pia Divoice anahusika, huenda pia likawa na ukweli wake. Lakini na nyie wasanii wa Bongo, unajua inakuwa ni aibu kubwa sana, yani msanii hujui kuandika wimbo. Yaani umebakiza kuimba tu, kuimba tu na kucheza. Sawa. Tuangalie hata wasanii wa nje. Asilimia kubwa wengi wanajua kuandika nyimbo zao. Hata kama kuna wanaoandikiwa, lakini at least unakuwa kwenye moja au among zile nyimbo zako bora, kuna wimbo hata mmoja ama nyimbo mbili umeandika mwenyewe. Kuliko ni nyimbo zote zinatoka kwenye album yako ama kwenye EP yako, hujajua kuandika hata kimoja. Hilo ni jambo la aibu, unadhalilisha sanaa yako mwenyewe. Msanii kuwa full package kama inavyotakiwa, yani kudansi wewe, kuimba live wewe, kuimba nyimbo hata kama ni recorded, wewe unajua kuimba vizuri. Kuna wasanii wengine sauti zao mpaka zichujwe. Nasema hivi kweli ni sauti ya fulani? Mbona sauti kimechujwa? Kwa sababu hata nyewe kubalance sauti yake mtu hajui. Unampa kazi producer wako ya nini? Alafu unasema mimi ni msanii ambaye natamani kufika kimataifa zaidi, nikafanya show na kina Chris Brown jukwaa moja. Unawezaje na hujui kuandika bwana? Aibu yako wewe. Alafu mnapokuwa mnaandikiwa hizo nyimbo, mjitahidi basi kuwa mnawapa credit hao waandishi wenu. Tunaelewa, ndio tunajua mnaficha aibu, lakini mwe mnajisema wimbo huu kanaandikia fulani. Kuna wengine hampendi kusemwa, na huo ndio udhaifu wenu. Yaani msanii ukiwa hujui kuandika wimbo wako mwenyewe, huo ni udhaifu. Kwa hivyo kuna wakati pia mpende basi kuwajali hata hao ambao wanawaandikia au hata hao ambao wamesimama nyuma ya hizo hit song zenu. Lakini na Dudu Baya wewe. Mpaka Diamond ndugu yangu. Kwa hiyo Diamond anaandikiwa. Kwa hiyo mpaka kina Jux bwana, tambo zote zile kumbe waje. Mpaka Zuchu. Zuchu. Haya bwana. Kwa hivyo hilo jambo naelewa, mnalielewa vizuri nyie pia. Mbona kuna sehemu nyingi tu, kuna uzuri sasa hivi kila kitu ni fursa. Kuna sehemu ambazo pia mtu unaweza kaenda ukajifunza, ukajua kuandika, na kuna wale wasanii wengine sasa wanaenda kujifunza mpaka kutumia vyombo vya muziki. Yaani mtu anakuwa producer mwenyewe, anaimba, anaandaa kila kitu, nyimbo zake mwenyewe anaandika. Na hilo ndio linakuwa ni jambo zuri kuliko ni hizi aibu mnazokutana nazo hizi ovyo ovyo kabisa. Just imagine Divoice eti anakuandikia wimbo. Na wakati huo Divoice tunamuona ni msanii ambaye bado hata hajajulikana kivile kwamba tayari ana mafanikio makubwa kivile, kwamba ukamlinganisha na kina Diamond ama kina Jux ama kina Ommy Dimpoz, lakini tayari anaweza kuwa mmoja kati ya watu ambao ni sehemu ama ni chanzo cha hizo hit song zenu kuvuma kwa ukubwa zaidi. Kwa hivyo bwana, mjifunze kuandika nyimbo, mnatia aibu. Mpaka Konki kawasema mnatia aibu, jifunzeni kuandika nyimbo. Yaani kumbe kwa maana mpaka nyimbo za chama mmetungiwa. Konki kayasema yote. Dudu Baya kayaweka wazi, akasema hata hizo nyimbo za chama mnakoenda huko Dodoma kuziimba nazo pia mmeandikiwa. Kwa hivyo bwana, kuna wakati mwingine hivi viaibu vidogo vidogo mnaviweka pembeni, unajitahidi mtu kidogo kujiweka weka sawa, mambo mengine yanakuwa yanakaa vizuri. Kwa hivyo wakati huu hapa nimekuletea hii hapo, lakini comment yako ni muhimu sana. Je, kwa hili ambalo limesemwa na Dudu Baya, we kwako unaonaje? Je, wasanii wanatia aibu kukubali kuwa na udhaifu wa kuandikiwa nyimbo ama ni nini, ama ni sawa tu? Na je, ni sahihi msanii anatakiwa kuwa full package? Yaani hatumaanishi kwamba uwe na sauti nzuri tu, ujue tu kudansi, lakini pia uhakikishe kwamba unaweza kuandika wimbo wako mwenyewe.
Subscribe na uweze ku drop comment yako hapo, ni muhimu sana, lakini hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele inalia nding, alafu sasa unakuwa mwanafamilia mwenzetu kabisa kuendelea kupata update zetu zote. The Gossip Table inaishia hapa kwa siku ya leo. Till next time, bye bye.